Bepari la Kihaya na kuletea majambo kibao, lakini leo tutatathmini na kwenda kuangalia wale wanaosema sijakula kidogo tu, sijakula kidogo tu, matatizo yao sijakula. Achana na sijakula, ukikutana tu hapo hapo tayari kodi imeisha. Hapo hapo ukikutana na kwambia mama amelazwa. Hapo hapo ukikutana na kwambia leo ndio zamu yangu ya kwenda kununua haruku. Sasa angalia yaliyompata huyu sijakula, au sio? Tuungane pamoja sasa na bepari la Kihaya. Namba 1.
Wewe Tani, nataka nikuulize, hapa umekuja kukaa bure au vipi? Ile geto tumelichukua wote, tuko watu watano tunalala geto moja na wote tunataka tulipie. Sasa wewe mwenzetu unatoka unaenda unazurura, unadanga, hutoi hela ya maji, hufanyi usafi, upo ukija ukuta unakula chakula chetu vipi? Sasa kuanzia leo jipange, ujitume. Kesho ukija tunataka uje na kitu chochote. Haki ya Mungu harai hapa utalala. Wewe vipi? Hmm? Kama utaki si uolewe tu. He, Fatu. Ukiwa unadanga huwa ukosi. Eh? Wewe mwenyewe unajua hela hiyo tunayodanga ndo ule. Usome hiyo hiyo ujikimu. Hmm? Ununue sijui past paper. Sawa, ni wanachuo. Lakini tunaishi kwa kugangaganga hivyo hivyo. Ukiona hivyo mwenzako kakosa, sio kama wewe una bahati. Sawa, nitajitahidi leo nidange vizuri, nitalipa bili zangu zote. Hey, nina bahati sana mimi PDG kukutana na mtoto mrembo kama wewe, kama umeshushwa kutoka mwezini mtoto. Haniambie, jina lako unaitwa nani? Yeah. So lovely. Ah, my name, oh, naitwa Te. Ndiyo, naitwa Te.
Wow. Wow. So lovely. So nilikuwa natoka kwenye lunch time na rudi ofisini kidogo tubadilishane ma 07 ma 07, halafu jioni tunaweza tukatafutana nitakapokuwa siko busy sana. Sijui unasemaje?
Oh. Sawa. Ah, haina shida. Na mimi nikitoka class nitakutafuta. Sawa darling. Wanawake wote ni the same. Yaani tumeonana nusu saa tu, anataka kuomba hela ya kula, bili zote zimeisha na kila kitu. Ah, sasa kumbe hawa ndio wale wadangaji wale, hawafanyi kazi lakini wanatutegemea sisi. Tutamkomesha, subiri kwanza. Ah, opu umeenjoy chakula baby, maana ulisema njaa ilikuwa inakuuma na hujala, na sasa hivi ni usiku, tumeshakula chakula. Ah, Ningependa uende ukapafahamu nyumbani. Kwa hivyo baby, tuondoke tuenzetu nyumbani, mambo mengine tutajua huko huko kutakapokucha asubuhi au alfajiri. Oh, Thanks a lot darling. Nimefurahi, tunaweza tu tukaenda. Wala sioni shida yoyote. Let's go. Na habari ya asubuhi. Nashukuru kwa kila kitu, ninataka kwenda. Naona kama nimechelewa kidogo. Unasemaje? Mimi nahitaji kwenda. Okay, sawa, unaweza kwenda na mimi nimefurahi pia. Niko very excited kwamba umekula, umeshiba. Na umekula, umeshiba vizuri, wasalimie huko na kwenda. Sasa vipi tulivyoongea, nimekutumia message nikakuelezea kila kitu kwamba nitakuja, ukaniambia 1 2 3 nije, hakuna kitakachoharibika. Ndiyo nimekula nimeshiba. Ule mpango tuliouongea je? Mbona nafikiri tu ni chakula tu ambacho ndo nilichokuwa nakitaka. Nilikuwa nataka na mahitaji mengine kama niliokutumia kwenye message. Nasema wewe, kuna msemo unasema utakula kwanza ndio ule, sawa? Au utakula ili uliwe. Sasa wewe umekula chakula na umeshiba kabisa, alafu ukala na chakula kingine, unataka nini? Kwani wewe ni mdangaji? Unadanga eh? Sasa subiri nikukungute makofi ukawasimulie na wenzako. Wewe tumeonana tu leo, mara hela, mara nini, mara hii ndio dawa yenu. Nashinda kufanya kazi, mnataka tu mambo ya kudangia dangia kwa watu. Umekula ukaliwa, ukala chakula ukala, unataka nini? Ndio maana mnakaa mpombo tu hamuelewi, mnakosa hata bahati. Ningekusaidia mara moja tu, twende kula chakula kula nini. Toka kwanza hapa. Ha? Ndio umenifanyieje? Ndio umenifanyieje? Na unanichezea. Ngoja nikukande makofi ili uende ukawashimulie na washenzi wenzako wasiofanya kazi. Wanapenda kuchukua chukua hela za watu na kudanga. Na kukanda makofi mawili ya nguvu ukasimulie na wako. Nafikiri nyaliwaliwa hela bure tu hapa. Kanda makofi kweli.
Hihi, kwanza ngoja nicheke kikaya kwa nukta, maana mafunzo mmepata kidogo tu, era ya kura kidogo tu, unataka matumizi mengine. Kwa nini usikae utulie, upange hata bibi ili uweze kujipatia shehena ya mapato? Unaona yaliyemkuta binti. Cha kwanza ameitwa, amekula wali kwenye hoteli, kashiba vizuri, alafu kaenda kula na usiku. Unaona utumwa huu? Unaona utumwa? Alafu asubuhi anadai hera, kasindikizwa na makofi. Mwamba kamramba makofi mawili, anasema akawasimulie na wenzake. Umeona? Fanya kazi, acha kusema njaa inauma. Acha kabisa kusema na njaa inauma kila siku, wakati unatakiwa ufanye kazi binti. Sasa angalia, unachoka, unazunguka mtoto mdogo, unategemea hela tu ya kupewa kidogo, na unapigwa na makofi. Si ni aibu? Si ni mapato ya aibu sasa haya? Anzeni kujifunza kufanya kazi, mtakuja kuaibika kwa kupigwa makofi. Hii, si unaona? Si umeelewa kila kitu? Si umeelewa kila kitu hapo? Hakuna ambacho hujaelewa.
Tukutane next time kwenye namba 2. Tufanye kazi jamani, fanya kazi dada, tarambwa makofi kila siku, alafu utazeeka hata kuolewa hamna, kuna hata biashara utakuwa una nuksi tu. Bye, tukutane next week.